Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa ashabihi ajma'in. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuendelea kuwa na afya. Leo tena tumekutana kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na namna gani ambavyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unaweza kuwa na faida kubwa sana katika afya zetu. Sisi kama Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani umekuja ikiwa ni rehma, umekuja ikiwa ni neema kwetu kuja kutengeneza afya zetu, lakini japo kutengeneza uchamungu wetu. Kwa hiyo leo naomba nizungumze na wewe tena kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa yule mama ambaye ni mjamzito, kuna tafiti zilizofanyika mwaka 2017 2018 hasa katika nchi za Iraq na zimekuwa published katika journal moja ya BMC. Zimeeleza na zimejaribu kuangalia ni namna gani ambavyo walijaribu kuangalia matokeo ya watoto ambao wanaozaliwa na kina mama ambao walio kuwa wamefunga na kina mama ambao walikuwa hawajafunga. Na huu utafiti ulivyokuja na kufanyika ulionyesha kabisa kwamba hakuna madhara makubwa ya uzito wa watoto wanaozaliwa kwa mama ambaye anakuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na yule mama ambaye hajafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani hakuna tofauti kubwa sana kwa watoto wanaozaliwa, hasa ukiangalia kipengele cha uzito. Na hili ni muhimu sana kwa sababu moja ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa na watu wakihofia ni kwamba kwa sababu mtu anakuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine mtoto anaweza akawa asikue vizuri katika tumbo lake, katika tumbo la mamake. Lakini huu utafiti umekuja kuonyesha kwamba hakuna tofauti kubwa sana kati ya mtoto ambaye aliyezaliwa na mama aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena kwa siku zote kuanzia siku 21 mpaka siku 28, na mama yule ambaye hajafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hilo ni la kwanza. Kwa hiyo kama wewe ni mjamzito ambaye uko unahofia kwamba pengine nikifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani inaweza ikapelekea mtoto wangu nikazaa mtoto ambaye ana kilo ndogo, mtoto ambaye ni ana uzito mdogo, naomba hilo lisikutishe wala lisikuogopeshe, kwa sababu tafiti zimefanyika zimeonyesha kwamba inawezekana. Lakini tahadhari tu ni moja, kwamba ni lazima wewe mama mwenyewe katika afya yako uwe na uhakika na afya yako kwamba unaweza ukafunga bila shida yote ile, ukafunga bila matatizo yote ile, ukafunga usisumbuliwe na hali yote ile, na ukawa una uwezo wa kula vizuri, especially katika kipindi cha iftari ukawa unakula vizuri, lakini pia ukawa una uwezo wa kula daku vizuri na mengineo kama hayo. Kwa hiyo ukiweza kufunga vizuri, ukafuata zile taratibu tulizozungumza, kwa mfano za kuchelewa kula daku na kuwahi kufuturu, kuna uwezekano mkubwa sana ukafunga katika mwezi wa Ramadhani bila shida yote ile. Tusichukulie tu kama mama ambaye ni mjamzito, kwa sababu tu ni mjamzito basi wewe ukaamua kwamba mimi sitofunga kwa sababu ni mjamzito. Hapana. Ukumbuke hata kama hautafunga katika kipindi hiki, basi una nafasi, una muda au unalazimishwa kuja kufunga hizi siku ambazo hujazifunga katika mwezi wa Ramadhani baada ya kuwa wewe umejifungua. Kwa hiyo kama una nafasi ya kuweza kufunga na kama una nguvu za kuweza kufunga, tunakushauri na tunakushajihisha kwamba uweze kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu inakuwa ni bora zaidi kwako na hakuna madhara makubwa unaweza kuyapata kwako wewe au hata kwa mtoto wako. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana kuyafahamu. Lakini jambo lingine la kubwa ambalo la kuelewa, wakati wanafanya huu utafiti pia walikuja kugundua tu kwamba wapo akina mama ambao wanakuwa wakiwa wajawazito wanapata kisukari cha ujauzito. Kisukari cha ujauzito au ugonjwa wa kisukari cha ujauzito tunaita ni pregnancy induced diabetes. Sasa mtu anapata sukari ya ujauzito. Sasa katika tafiti hii ilionyesha kabisa kwamba akina mama wajawazito wengi waliofanywa tafiti ilionyesha kukuwa kuna upungufu, reduction ya idadi ya kina mama kwa asilimia zaidi ya 2.6 ya kina mama ambao walikuwa wamefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Uwezekano wa kuweza kupata kisukari ulipungua kwa asilimia zaidi ya 2.6 kuliko wale mama ambao walikuwa hawajafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani unajua wanapofanya hizi tafiti wanakuwa wanalinganisha kati ya kundi hili la wajawazito na kundi hili ambalo si la wajawazito. Kwa hiyo kundi la wajawazito likaonekana kabisa, samahani, wanalinganisha kundi la wajawazito ambao wamefunga na kundi la wajawazito ambao hawajafunga. Kwa utafiti ukaonyesha kwamba kina mama ambao ni wajawazito na wakafunga walikuwa wana uwezekano wa kupungua kupata maradhi ya kisukari katika ujauzito kuliko kina mama ambao wapo ni wajawazito na hawajafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wewe kama ni mama ambaye ni mjamzito na unaamua kufunga mwezi wa Ramadhani, unakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuweza kusaidia au kujisaidia wewe mwenyewe katika afya yako, lakini pia kusaidia watoto wako au na mtoto wako na akazaliwa akiwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na kwa leo naomba tufikie hapa ili kesho tena tukutane tuzungumze. Na bado nataka niendelee kumzungumzia huyu mama ambaye ni mjamzito ambaye anatakiwa afunge au asifunge katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Nikifika hapo niseme subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qurani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu